نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول مصطفى صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع سيئة حسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. أما بعد kumhimidi Allahu subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allahu tabaraka wa taala. Ni kwa nini? Kwa sababu hakuna ufaulu kwa Allahu subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa yule ambaye atashikamana na vazi la uchamungu. Kwa ushahidi huo Allah tabaraka wa taala akisema, inna lilmuttaqina mafaza, lakini pia akasema wayunajji llahu alladhina ittaqaw bimafazatihim la yamassuhum su wala hum yahzanun. Kwa hiyo tunaona katika uchamungu ambao ni sifa ya waumini ambao ni mimi na wewe, ni lazima kila mmoja ashikamane na vazi la uchamungu, kwa sababu katika vazi la uchamungu kuna faida kubwa, na katika faida hizo ni ile hali mcha Mungu hatopatwa na jambo baya, na pia vile vile hatopata kuhuzunika, ili hali yeye ameisimamia haki sawa sawa. Hatopata kuhuzunika mcha Mungu, na wala hatopata kupatwa na jambo baya huyo mcha Mungu. Lakini pia vile vile hakika wacha Mungu ndo waliofaulu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana ni wasia ambao walotangulia walihusiana, na pia vile vile na sisi tuliopo bado tunahusiana katika uchamungu. Kwa sababu gani? Kuna faida kubwa kwa mtu ambaye atavaa vazi la uchamungu. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazungumza kwamba uchamungu lazima umwogope Allah popote utakapokuwa, popote utakapokuwa, ukiwa peke yako, ukiwa na wenzako, shikamana na vazi la uchamungu. Kwa sababu gani? Endapo utachupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala yeye anakuona kwa vyovyote vile. Haiwezekani ukasema kwamba mimi niko peke yangu, ila nikiwa mbele ya watu ndo ndamcha Allah tabaraka wa taala. Haiwezekani. Lazima kila mmoja hajue ya kwamba Allah tabaraka wa taala amuona popote pale atakapokuwa. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ittaqillah haithuma kunta, muogope Allah popote utakapokuwa, haijalishi uko na nani, ewe shikamana na vazi la uchamungu. Basi ndo hapo utakuja kukuta una sifa ambazo wacha Mungu wamepata kusifia katika surati Naba, inna lilmuttaqina mafazan hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraba wa ka'san dihaq. Pale utakaposhikamana na vazi la uchamungu, hauwezi ukapata hivyo vitu bila kuvaa vazi la uchamungu.
Ndugu katika imani, lakini baada ya huu tangulizi, ama maudhui khutbatna alyawm, kwa siku ya leo tutaangalia au tutahusiana na sala moja ambalo sisi wanadamu ama watu kwa ujumla tumejipamba nalo na ni sifa ambayo ni mbaya sana. Ni jambo gani? Tunataka tutahadharishane na gonjwa moja ambalo linaitwa ajababira, kiburi. Ndugu katika imani, kiburi ni gonjwa baya sana ambalo linawapata watu waumini, wanajikuta wanaingia katika gonjwa hilo ili hali hawajui ama wanajua. Kwa hiyo kwa siku ya leo nimeona tutahadharishane na gonjwa baya la kiburi, kwa sababu vipo visa mbalimbali katika Qur'an kutokana na wale watu ambao walijipamba na sifa ya kiburi walipata nini kwa Allahu tabaraka wa taala. Lakini pia vile vile tusisahau kwamba kiburi ni dhambi la kwanza ambalo Allah tabaraka wa taala alihusiana nayo, aliasiwa nalo. Ilo kiburi ni gonjwa baya. Tujue kwamba pale Allahu tabaraka wa taala alipowaita malaika alladhina la yasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, akawaambia leo hii msujudieni Adamu. Angalia ilivyokuwa, wote wakasujudu isipokuwa Ibilisi, aba wastakbara, akakataa kusujudu na akawa na kiburi. Ni kitu gani kilimfanya atoke katika rehma za Allah? Ni kiburi. Kumbe tumekuja kuona kiburi ni gonjwa baya ambalo Allahu tabaraka wa taala halitaki kwa mja wake. Na daul kibr, gonjwa la kiburi linafanya mtu kwanza, tukijua nini maana ya kiburi. Kiburi ni kuikataa haki yoyote, wa ghamtu nas, na kuwadharau watu. Hicho ni kiburi. Uelewe ya kwamba wewe Muislamu, wewe mwanadamu, endapo utaona wewe unadharau watu, lakini pia vile vile sio kudharau tu, umeletewa haki yoyote katika Qur'ani tukufu, umeletewa haki yoyote katika hadithi, katika kauli za wanazuoni, wewe ukaona wewe ndo wewe, ukaikataa haki, hicho ndo kiburi moja kwa moja. Ndugu katika imani, kiburi kwanza wewe utakuwa umeambatana na huyu Ibilisi alayhi laana. Ibilisi amefanya kosa hilo, kafukuzwa katika rehma za Allah. Lakini wewe endapo utaletewa haki, na siku zote mtu mwenye kiburi akiletewa haki yoyote anaikataa hata kama anaiona, na hivyo hivyo atakuja kupinga kwamba mimi nimepinga kwa sababu kaniamrisha fulani, ila naona kweli hichi na uko kwenye haki. Elewa kwamba hapo uko katika gonjwa baya ambalo tiba yake ni kuelekea kwa Allahu tabaraka wa taala kwa kuvaa vazi la uchamungu. Ndugu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema la yadkhulul janna, haingii peponi, haingii peponi man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr, yule ambaye atakuwa katika moyo wake kuna chembe chembe ndogo ya kiburi, huyu mtu haipati Pepo ya Allahu tabaraka wa taala. Huyu mtu ambaye ana chembe chembe ndogo ya kiburi, yani hata kama wewe umekataa nini kiasi kidogo, ili hali alokuamrisha hajakuamrisha katika kumwasi Allah, unapaswa utii, kama qala Allahu tabaraka wa taala, wa atiu Allah wa atiu rasul wa ulul amri minkum, mtii Allahu tabaraka wa taala na mtiini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini baada ya hapo, na wale ambao wana madaraka juu yenu, ni viongozi wenu. Lakini leo hii viongozi, haijalishi ni viongozi wa dini au viongozi wa serikali, endapo mtu atakuwa ana hali fulani au na kwamba akajitosheleza, yeye ndo anakuja kuleta kiburi, anadharau pale. Ndugu katika imani, lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kuletewa haki yoyote akapigilia mfano akiwaambia kwamba la tahqiranna minal ma'rufi shay'a, usizarau kunako wema jambo lolote, usizarau. Angalia katika haki, endapo utaletewa haki ukaizarau, wewe moja kwa moja unakuwa na kiburi, na mwenye kiburi kwa Allah hana nasibu, hana fungu lolote kwa Allah tabaraka wa taala. Kama huyu kabla hajatolewa katika rehma za Allah alikuwa anamtii Allah tabaraka wa taala kila muda, akiambiwa jambo analitii, akiambiwa jambo analifata. Lakini baada ya kuambiwa akamsujudie Adam akakataa, Allah akamtoa katika rehma zake kwa sababu ya kiburi. Hivi mimi na wewe ndo tutakuja kupata nasibu gani? Kabla ya kupoteza katika rehma za Allah alikuwa na cheo kikubwa kwa Allah, lakini Allah jiangalia cheo, ila kaona kwamba hapa mimi nimedharaulika. Na tunavyojua sifa ya Allah ndo hiyo, utakuwa umevaa vazi la Allah Aljabbar Almutakabbir ni Allah tabaraka wa taala, wewe unakuja kuvaa vazi hilo. Ndugu katika imani, wengi wanayafanya hayo kwa matamanio ya nafsi zao, lakini Allah tabaraka wa taala anasemaje katika hao? Fa amma man tagha wa hathara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya almawa. Huyu mtu ambaye atajiona kwamba kajitosheleza, anakataa haki, aona kwamba yeye ndo yeye, kwamba katika maisha ya dunia yeye katosheleza, hakuna maisha mengine. Mpe habari Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa innal jannata hiya almawa, mafikio yake ni motoni huyo mwenye kiburi, kwa sababu tunajua kwamba wenye viburi wote waona kwamba amejitosheleza, hawezi kufata haki kwa sababu yeye ni tajiri, hawezi kupata haki kwa sababu yeye ana cheo katika serikali, hawezi kupata haki kwa sababu yeye katika jamii namchukulia hivi hivi. Wewe kwamba jamii nakuchukulia hivyo na dini hakuna chochote, lazima upate haki. Na umma huu umekuwa bora, umma huu umekuwa bora kwa sababu gani? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Hauwezi ukaitwa umma bora huu ukaona munkari wowote unatendeka katika jamii ukauacha ukasema wewe ni mtu bora. Ndugu katika imani, gonjwa la kiburi ni gonjwa baya, gonjwa la kiburi ni gonjwa baya. Lakini pia Allah tabaraka wa taala akisema katika Qur'an anatuambia kwamba alaisa fi jahannam mathwan lilmutakabbirin, kwamba haikuwa moto wa jahannam ni mafikio kwa wenye kuleta kiburi, wale wenye kuikataa haki. Haikuwa hivyo. Wazindue Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hivi mafikio moto wa jahannam hayakuwa ni mafikio ya wenye kuikataa haki? Na hivyo hivyo mwenye kuikataa haki lazima Anaweza akaambiwa kwamba Qur'ani tukufu inahusia watu tusiwadharau wazazi wawili, anakwambia huyu hana huenda kaweuka huyu, kwa sababu si tayari ashajitosheleza. Huyu amechanganyikiwa, mzazi mwenyewe kanizaa mimi, anaona ana huruma gani mpaka mimi ananiambia namdharau mzazi wangu, lakini anaona kweli anamdharau. Ndugu katika imani, Allah tabaraka wa taala ndivyo alivyosema, akasema wa yawma alqiyama tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhahum muswadda. Ndugu katika imani, kwamba siku ya kiyama utawaona wale ambao walikataa haki, walimpinga Allah pindipo walipoletewa haki, pindipo walipoletewa haki. Siku ya kiyama wamepigiliwa mihuri meusi katika nyuso zao wale ambao wameletewa haki. Lakini tujue kwamba yeyote anayekataa haki, waman a'rada an dhikri fa inna lahu mahishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Ndo hapo atakuja kusimama na kusema qala rabbi limahshartani a'ma wa qad kuntu basira. Allah atawajibu hivyo hivyo, atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Hivyo hivyo umeletewa haki wewe ukaikataa, ukaleta kiburi, ukaonyeshea wanaokulingania viburi, ukaona wewe ulikuwa tajiri, wewe katika jamii ulikuwa na elimu, wewe katika jamii ulikuwa na cheo. Fakadhalika alyawma tunsa, wewe leo hii umesaulika. Alaisa fi jahannam mathwa lilmutakabbirin, je, haikuwa jahannam ni mafikia wenye kufanya viburi? Barakallahu lakum alqur'anil hakim warafani wa iyyakum bil ayati wa dhikri hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Alhamdulillah, alhamdulillah atamma alaina an-ni'ma wa akmala lana dinahu wa radiyahu lana, wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin bashiran wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أحبابي الإيمان والعقيدة، أوصيكم مرة أخرى بتقوى الله سبحانه وتعالى. Ndugu katika imani, tunaendelea na khutba yetu ya pili, maudhui ni ile ile, atahdhiru ani dawai ani dai aljababira, kujiepusha na kujiweka mbali na gonjwa la kiburi na madhara yake ambayo yanatokea baada ya mtu kujitosheleza, na madhara ya kutokea baada ya mtu kuona ana kipaji fulani, ana elimu fulani, ana utajiri fulani, ana nafasi fulani wanayomchukulia nayo katika jamii, akaona kwamba haki ya Allah haina nafasi kwake yeye. Hizo ndo atakuja kuona kwamba anajuta, analalamika. Lakini zipo dalili mbalimbali ambazo zinatahadharisha kiburi, zinatoa athari za kiburi. Na kiburi siku zote haina faida. Unaweza ukaona kwamba hiki kina faida na hiki kina hasara, kwamba kina hali mbili, lakini kiburi haina hiyo hali, ina hali moja ambayo ni hasara tu. Kiburi utadharau watu, na hakuna mtu ambaye anapenda kudharaulika. Wewe mwenyewe unapenda heshima. Hivi itakuwaje umdharau Allah? Kwa sababu kiburi nimemdharau Allah kabla ya watu. Umeipinga haki, na haki anaileta Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana akasema yule ambaye akatoa amri kwamba wa atiu Allah ni amri, wa atiu rasul, na mtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana usimkadhibishe, usikatae chochote alokuja nacho kutoka kwa Allah au kupitia kwake yeye kwa ulimi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu tunajuaje? Lam yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha.
Yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakupata kuongea kwa matamanio yake isipokuwa ni ufunuo kutoka kwa Allahu tabaraka wa taala. Leo hii unaikataa, lakini mafikia wenye viburi, na haijalishi umemdharau nani, ni kiongozi katika dini, ni kiongozi katika serikali, lazima kiburi utakuja kukutana na Allah, kwa sababu mtii Allah na mtii mtume na kiule kiongozi wake ambaye ameshika madaraka kwenu nyinyi. Lakini kwa kiongozi hapo, ili hali hajakuamrisha katika maasi. Akikuamrisha katika maasi, la ta'ata al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq. Akikuamrisha katika kumwasi Allah kiongozi, hakuna kumtii katika kumwasi Allah tabaraka wa taala. Ndugu katika imani, hivyo hivyo tunapasa tujue ya kwamba kiburi ni gonjwa baya ambalo Uislamu umetahadharisha na kiburi. Uislamu umekataa kiburi. Uislamu umekataza kiburi kwa sababu wewe utakuwa nje na haki. Ndugu katika imani, emwangalia katika surati Al-Hujurat aya nambari 13, Allah tabaraka wa taala akisema, ya ayyuhalladhina amanu ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Mwisho akasema inna Allaha alimun khabir. Akituambia Allah tabaraka wa taala, hapa wito umekuja kwa wanadamu wote, wanadamu wote, kwa sababu tunajua kwamba hakuna mwanadamu ambaye anapenda kudharaulika, hakuna mwanadamu anayependa kubezewa katika heshima yake. Angalia Allah anasema, enyi watu, enyi watu, hakika sisi, Allah tabaraka wa taala akisema, nimekuumbeni nyinyi wanaume na wanawake, kwa maana jinsia ya kiume na jinsia ya kike, lakini umo humo waja'alnakum shu'uba, nikayajalia mataifa mbalimbali, wa qabaila, na makabila mbalimbali. Hivi ni kwa nini Allah kaweka makabila? Kuna mtu kakaa na kujiuliza hivi, leo hii kuna kabila fulani, kuna kabila fulani, hususan katika Tanzania yetu hii, kila mmoja na kabila lake, kila mmoja na kabila lake. Lakini kwa nini Allah kaumba makabila, kaweka makabila Allah tabaraka wa taala? Litaaraf, ili tupate kujulikana, tujuane kwamba natoka sehemu fulani na huyu anatoka sehemu fulani. Lakini angalia mwisho akasemaje, inna akramakum inda Allahi atqakum. Lakini mbola kwetu sisi sote ni mwenye kushikamana na vazi la uchamungu. Sio muhaya kwamba nitambe na uhaya, sio msukuma atambe na usukuma. Hapana, utatamba na uchamungu. Hiyo kuitwa msukuma utajulikana kwamba anatokea katika mkoa fulani, lakini usitambe na mkoa wako. Katika Uislamu hakuna. Uislamu umekataza ukabila. Uislamu umekataza ukabila. Usije ukamdharau mtu katoka kabila fulani na wewe unatokea katika kabila fulani, useme kwamba mimi ni mbora katika kabila lile. Kwa Allah tabaraka wa taala utakuwa mwenye kiburi kwa sababu ushadharau. Alaisa fi jahannam mathwa lilmutakabbirin. Wewe kwa nini unaleta kiburi eti wewe ni kabila fulani? Wewe ni mtu unatoka sehemu fulani, nchi fulani. Nchi zimewekwa, waja'alnakum shu'uba, hizo nchi zimeweka litaarafu, ili tujulikane, huyu katoka Somalia, katoka Sudani, katoka Kenya, katoka Uganda, katoka Tanzania. Inna akramakum inda Allahi atqakum, sote tutashikamana na vazi la uchamungu. Ndugu katika imani, kwa hiyo tusije tukawa hapo kila mmoja anatamba na watu wake kwamba mimi natokea katika familia fulani, utanifanya nini? Utafanywa kwa sababu wewe hauwezi kukataza. Wewe heti tukukataa kwa sababu unatokea katika sehemu fulani, si familia fulani, mnajulikana katika kitu fulani, heti tukatae kukulingania katika haki. Utalinganiwa kwa sababu ushakuwa Muislamu na ushakuwa mwanadamu. Leo hii Allah anaita wanadamu wote, hakika mimi nimekuumbeni wanawake, wanaume kwa wanawake, Lakini kwa nini nimewaumba na nikawajalia mataifa? We utokee kule ni mwanamke, utokee kule ni mwanamume. Litaarafu, mjulikane kwamba unatokea sehemu fulani, kuna masjidi iko wapi tukaswali, ili sote tukusanyike katika kumcha Allah. Lakini uweze ukasema kwamba mimi nimetokea Uganda, mimi nimetokea Kenya, nimetokea Kongo, nikaja kwenye msikiti nikapanga safu yetu, tupange safa ya Kikongo, tupange safu ya Kitanzania, tupange safa ya Kikenya. Haipo safa yote ni ya wacha Mungu, lazima tapanga safu moja. Sawu sufufakum ni moja. Ndugu katika imani, janga moja la kiburi ni janga baya sana. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akaona pale, angalia mpaka Firaun alayhi lan aliangamia kwa jambo hilo, alikataa haki mpaka pale Allah tabaraka wa taala anamtuma mtume wake Musa alayhi salam na ndugu yake Harun, anamwambia nenda kwa Firauna fa innahu tagha, kwa sababu kachupa mipaka. Kwa sababu gani? Ya kiburi. Na mkifika pale mwambie maneno yalikuwa laini, lakini angalia, akawajibu kwamba mimi ni Mola aliyokuwa juu. Kiburi iliyoje hiyo! Ndo hicho Allah akasema, alaisa fi jahannam maswa lilmutakabbirin. Akaangamia, akaangamia kwa gonjwa baya la kiburi. Hivi wewe leo hii unamdharau ndugu yako? Leo hii tunakuta katika mafamilia kuna watu wanaitwa mabeki tatu, wanaitwa beki saba. Hao wote wengine wanadai mishahara kwa sababu wale waajiri wao wanawadharau. Wewe leo umeleta mfanyakazi wako ndani, kafanya kazi kwa weledi, unatoka kazini unakuta kila kitu kiko sawa, unatoka kazini unakuta nguo zako zimenyoka, chakula kipo, mazingira yamefagiliwa. Mwisho wa mwezi unamwambia wewe, kwani kuna nini? Nisubirie, nisubirie. Mwisho anakwambia basi hile tunaifuta, tunaanza upya, kwa sababu ya kumdharau. Akikwambia kwani hata ukiondoka kuna nini nyumbani kwenu, nilikukuta unafanyaje? Hayo ni maneno ya matajiri ambao wananyanyasa mabeki tatu na beki saba. Nikisema beki tatu ni yule mfanyakazi wa ndani wa kike, beki saba ni mfanyakazi wa ndani wa kiume. Ndugu katika imani, kwa hiyo ni ile hali ambayo sisi tunakuja kwa Allah kupalilia moto mkubwa, kwa sababu tunadharau. Sisi tunadharau. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kipindi anahama anatoka Maka kwenda Madina, alipofika pale alifanya moja kwa moja, anafanya mshikamano kati ya Ansari na Muhajirina, wanakuwa kitu kimoja. Mshikamano ni kitu kimoja, kwa maana tunajua Uislamu wetu huu unatuita katika kitu kimoja. Haiwezekani wewe ukaona ni bora. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Kitu kimoja. Wewe utamdharauje ndugu yako? Lakini ni ile hali wewe utakapoacha kuitekeleza dini yako kisawasawa, ukakataa aya zake Allahu tabaraka wa taala, unaambiwa Qur'ani wewe unapuuza, unaambiwa hadithi za Mtume unapuuza, hapo hapo ndakuja kuona wewe ndo wewe. Fa innal jahima hiya almawa. Ndugu katika imani, leo hii nimependa tuhusiane maudhui hii, lakini pia vile vile tutahadharishane na hii maudhui nimeileta kwenu ili kila mmoja ajipime. Balil insanu ala nafsihi basira, anaiona nafsi yake. Je, mimi watu nawaonaje? Hivi mimi viongozi wangu nawaonaje? Hivi mimi katika kusoma kwangu mimi nikoje? Leo hii ni mwanafunzi, leo hii ni mfanyakazi. Hivi katika kazi zangu, katika kusoma kwangu, wale wakuwa juu yangu mimi nikoje katika miamala yao, niko nao kivipi? Wewe utajipima sasa. Hivi katika jamii mimi nikoje na jamii? Hivi maskini na mdharau au mimi nashikamana na ile hali ambayo mimi niko na hali yangu? Kwa mfano mimi ni tajiri, nakaa na tajiri, maskini aende kule. Kwa hilo ni jambo ambalo litafika wakati sisi tunapata tabu. Wapi? Hapa hapa duniani, kwa sababu maisha yatakuwa ni mabaya. Kwa sababu gani? Umekataa utaji wa Allah, haki ya Allah. Ndugu katika imani, hivyo mshikamano ulikuwa mkubwa, mshikamano ulipokuwa mkubwa, Mtume Muhammad aliona kwamba kati ya Ansari na Muhajirina cha kufanya kitu cha kwanza nionyeshe mshikamano kati ya Ansari na Muhajirina, waungane. Bwana, leo kaja huyu atakaye kuwa na wake fulani, agawe mke mmoja aende kwa yule, huyu huyu mwenye kuwa na shamba huyu, hivi. Mshikamano kati ya Ansari na Muhajirina wakawa kitu kimoja. Hakuna dharau kwamba we ni mhamiaji kama tunavyojua sasa hivi. Sasa hivi mtu akihama kwamba we ni mhamiaji, sio mhamiaji, ni kitu kimoja. Kwa kitu ambacho kinapaswa kijulikane kwamba huyu kaja lakini yupo katika haki, sawa, ni mtu kama wewe, usimpe sifa ambayo yeye hataki, kwa sababu sifa mbaya Allah tabaraka wa taala kazikataza tusiitane majina mabaya kwa kudharauliana, au sifa mbaya kwa kudharauliana. Na katika kuitana majina mabaya na sifa mbaya ni kiburi, na kiburi Allah anasema alaisa fi jahannam maswa lilmutakabbirin, kiburi ni gonjwa baya. Leo hii haki zinakuja, mfano utaambiwa bana, katika utajiri wako kuna fungu ambalo si la kwako, ni haki ya mwenzako. Utajibu majibu mabaya kwa kusema ni haki ya mwenzangu kwa kuzitafuta, au hivi ni haki ya mwenzangu kivipi? Hela zote za kwangu ziko kwenye akaunti yangu, wewe unaambia ili fungu la maskini, fungu la wajane, fungu la mayatima, mafukara. Hivi kwa nini unaniambia hizi hela za kwangu unaletea fungu? Sasa wewe, alaisa fi jahannam mathwa lil mutakabbirin, hilo fungu sio la kwako, si la kwako. Kuna fungu katika mali zako, fungu la watu ambao wanahitajia. Usilete kiburi katika mali sio ya kwako, na hiyo riziki hairuzuku ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kiburi ni gonjwa baya sana, na ndio maana katika daula yetu ya Tanzania, rais yetu wa kwanza alipoona hivi umma wangu na uongozaji, akatengeneza jambo moja inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili watu kiwe kitu kimoja, hakuna ukabila, hakuna kunyanyasana kwamba mimi natoka wapi. Akatengeneza hivyo, wakawa kitu kimoja. Kumbe ikaonekana kumbe kitu kimoja kuungana unafanya mambo makubwa. Ikawa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakaungana. Kona sisi Waislamu tunaungana katika haki. Endapo utaambiwa kwamba hii haki sio ya kwako, kubali, kwa sababu ushakubali kuungana katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe katika wale ambao wanasikiliza mazuri na kuyafata. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.